Basi nawasalimu tena katika jina la Mwokozi wetu Mesaya. Ni siku nyingine njema ambayo baba wetu ameshaifanya ili tupate kusemesana mawili matatu, bado tukiendelea na mafundisho yale ambayo tunaendelea nao kuhusu amri 10 na hasa amri ya nne. Tumekuwa hapo tukifuatilia kwa makini kuona ya kwamba hii amri ya nne iliweza kurahisishwa hali ya sheria zake zenye zilikuwa zito hapo mbeleni, ambazo zilikuwa zinafanya Sabato kuwa gumu kuweza kupumzikwa na watu wengine wengi katika mataifa duniani, na kwamba wakati Mwokozi wetu alipokuja aliweza kuonyesha kwamba sheria zingine katika siku ya Sabato hazikuwa zinafaa, na akawa kielelezo za kuweza kuzibomoa, na kisha baadaye akawa na watu ambao waliweza kumfuata kwa njia ya imani ambayo waliweza kuleta wakati ule. Kabla hatujamalizia ile topic hiyo ya uhuru wa pumziko la Sabato, tutakuja baadaye siku hiyo ingine tuangalia sheria zile ambazo zilikuwa zito mno, zilikuwa zinafanya watu wakose kupumzika siku ya Sabato na mpaka hata siku hii ya leo. Lakini kabla ya hapo kuna onyo ambayo Mwokozi wetu aliweza kutupatia, na tutasoma Mathayo 7 na mstari wa kwanza. Nasema hivi: msihukumu, msije mkahukumiwa nyinyi tu, kwa kuwa hukumu ile mhukumu yao ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Kwa hivyo Mwokozi wetu aliweza kutoa onyo, licha ya kwamba sisi tunafahamu sheria na amri na mambo yale mengine, sije tukawa watu wa kuhukumu watu wale wengine. Mwenye kuhukumu ni huyo ambaye tulimwamini, ambaye ni Mwokozi wetu na yuaja upesi. Kazi yetu ni kufundisha watu mafundisho, kisha baadaye mwenye kuamua apate kuamua kufuata hiyo mafundisho kulingana na vile Roho Mtakatifu atakavyo msaidia kumfunulia, kuelewa na kufahamu kulingana na mafundisho yale ambaye anafundishwa. Mambo ya kuhukumiana, Mwokozi wetu aliweza kutoa onyo. Hebu tuone Wakolosai pia inatupa onyo gani kuhusiana na mambo haya ya kuhukumu. Tusije ya kwamba kwa sababu mara nyingi kumekuwa na mashindano na maputano, watu wakishambuliana kuhusu siku hii ya Sabato. Lakini katika habari ya kukusudiwa uzima wa milele ni kwamba wote ambao wanasoma maandiko kutoka Agano la Kale hadi Agano Jipya wanafahamu vizuri desturi ya Mwokozi wetu ilikuwa ni kupumzika siku ya Jumamosi ama siku ya Sabato. Na yoyote ambaye anataka kumfuata Mwokozi atamfuata tu kwa njia ya upendo na kwa njia ya amani, na hapo hakuna jambo ambalo litakuwa la kuwekwa habari ya hukumu kwa mtu yoyote ama mashindano. Hebu tuone maandiko hapa inasema nini. Ni katika Wakolosai 2 na mstari wa 16 inasema hivi: basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni Mesaya. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. 19 Wala hakishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote umekuzikiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa, kukua kwa Maongeo yatokao kwa Baba. Huyu ni Mesaya. Yaani kwa wale wote ambao tumeshamwamini Mwokozi wetu ambaye aliangikwa mtini kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu, ni kwamba hapa Roho asema kusiwe na mashindano, kusiwe na kuhukumiana, eti kwa sababu kuna mambo ambayo yametajwa hapa, mambo ya vyakula au vinywaji. Kuna watu ambao pia twajua ya kwamba miili yetu hii ina shida nyingi, na kuna huyu atasema atakula chakula hii kwa sababu ya mwili wake kuwa katika hali hii, na kuna huyu atasema ya kwamba mwili wake haupokei chakula cha aina hii kwa sababu hali ya mwili wake. Lakini pia tunaona ya kwamba kuna watu ama kuna mafundisho ya kuweka vyakula katika habari ya imani. Hii mambo yote ni mambo ambayo tunayajua. Na katika habari hii ni kwamba sababu nyingine ni juu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi. Sikukuu zimekuwa changamoto kubwa sana, watu kushambuliana na kuhukumiana ya kwamba wale watu ambao hawaendangi sikukuu za namna hii na namna hii hawatapata uzima wa milele. Wale ambao hawapumziki Sabato hawatapata uzima wa milele. Si wajibu wangu kutoa hukumu ama mtu yoyote. Sisi tunatakiwa kufundisha. Kama tutaona sikukuu hizo ziko hivyo ama Sabato iko hivi, kwa sababu maandiko hapa inasema kile kina haja kubwa hapa ni kumwamini Mwokozi ambaye ndiye kichwa cha kanisa ambalo alilianzisha msingi wake pale Yerusalemu, kanisa la mitume 12, ambaye alileta mabadiliko makubwa. Kukawa na kitu kinaitwa Agano Jipya, ambalo sisi ni wahudumu wa hilo Agano Jipya kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, ambaye Mwokozi wetu aliombea mitume aje akae na wao milele, na hata sisi ambao tunafuatana na imani ya mitume, huyu Roho ambaye ni msaidizi ndio tunaandamana naye. Kwa hivyo hapa hukumu hatuwezi kutoa. Kazi yetu ni kuhubiri vile maandiko yalivyo. Mtu yoyote akishasikia basi akubaliane na yale mafundisho, aungane na jamii ile ya Abraham kwa njia ya kumwamini Mwokozi wetu, uzima wa milele ako nao. Pumziko hili la siku ya Sabato ama Jumamosi tuliona ya kwamba liko na mambo yake, na likawa ya kwamba Mwokozi wetu aliweza kuwa akiondoa baadhi ya sheria zilizokuwa ngumu sana. Tukifikiria neno hili ya kwamba rest maana yake ni kusema nini? Pumziko maana yake ni kusema nini? Tutakuja kuangalia kwa undani hali tukielewa ya kwamba ikiwa tuwafuata Mwokozi wetu na alikuwa imani yake ni kupumzika siku ya Sabato, basi kwa yeyote ambaye ana haja na kupata uzima wa milele atafuata nyayo za Mwokozi wetu. Hebu tuone maandiko mengine katika Luka 13 na mstari huo wa 10, alafu tuone jambo fulani ambalo liko mahali pale. Naenda kwa haraka sababu ya wakati ambapo uko mbele yetu. Kwa hivyo hapo nilikuwa nataka kusema ya kwamba wakati tunapoendelea na jambo hili huwa kuna mashindano mengi, na wale ambao huhubiri habari ya Sabato na amri 10 kwa jumla na mambo mengi, kuna mengi huwa tunasikia, lakini sisi tunafahamu ya kwamba hatustahili kuhukumu mtu yeyote. Haja kubwa ni kuhubiri habari juu ya hiyo, na tukishafundisha tunawacha mwenye kuamua amue, aliye na kiu na aje anywe maji ya uzima. Kwa hivyo atakayetamani kupumzika Sabato ataipumzika, naye atazidi kubarikiwa na kufunuliwa siri nyingi za mambo yaliyomo katika maandiko. Hii inasema hivi, mstari wa 10. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. 11. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Mesaya alipomwona alimuita akamwambia, "Mama, Umefunguliwa katika udhaifu wako. 13. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Baba. 14. Basi mkuu wa sinagogi akakasirika kwa sababu Mesaya amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akamwambia mkutano, kuna siku sita sipazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Mesaya akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumunywesha? 16. Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Abraham ambaye shetani amemfunga miaka 18, hii haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatahayari wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu aliyotendewa na yeye. Kwa hivyo tunaona vizuri ya kwamba mashindano haya yamekuwako hata wakati Mwokozi alipokuwa akileta mageuzi katika siku ya Sabato. Wale Wayahudi hawakutaka mageuzi. Huyu mwanamke akaponywa siku ya Sabato, na mkuu wa sinagogi akasimama akasema, kuna siku sita watu waende wakaponywe siku hizo, lakini siku ya Sabato si ya kufanya jambo lolote, ni siku ya kuangalia sheria za Baba wetu katika siku ya Sabato. Hapo Mwokozi naye wetu Mesaya akamjibu akamwambia, enyi wanafiki, nyinyi siku ya Sabato kukiwa kuna ajali imeingia ya ng'ombe ama ya punda, mnasifungulia zinaenda malishoni ama kunywa maji ama moja imeanguka, mnawachana na siku ya Sabato, mnaenda kushughulikia mifugo yenu. Hata ikifika, tulisoma mahali pengine hiyo siku imepita kwamba hata tohara mtoto akifikisha siku 8 na ni siku ya Sabato, basi wanaenda wanafanya nini? Wanaenda sherehe hiyo ya tohara, na sherehe hiyo inakuwa ni kubwa. Wanawachana na yale mambo yaliyomo katika yameamuliwa katika siku ya Sabato hiyo, wanaweka wanakuja kuingia mambo ya mwilini ambayo sasa haikuwa inapeana tumaini lolote la uzima wa milele. Kwa hivyo tunaona vizuri ya kwamba huyu mama akafunguliwa kifungo cha miaka mingi ambayo shetani alikuwa amemfunga. Na hapo ndipo Mwokozi wetu akasema ni jambo zuri, ni jambo jema kutenda jambo jema katika siku ya Sabato. Angalia ni mambo gani ambayo wewe unapaswa kuyafanya, lakini si kuweka hukumu kwa watu na si kuweka mambo ya kubebesha watu mambo ambayo haiandamani na mafundisho ya Mwokozi wetu. Hii kazi haikuwa rahisi kuwakomboa wale wana wa Israeli kutoka katika sheria zile zilizokuwa zimewekwa katika siku ya Sabato. Wachache tunaona ndio waliweza kukubali. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba siku ya Sabato, hata ukifanya miujiza, hata ukifanya ishara, hata ukifanya mambo ambayo itadhihirisha utukufu wa Baba wetu pamoja na Mesaya wetu, jambo hilo lafaa sana. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuongea mahali pale, lakini kutokana na muda, hebu tuone Marko 7 mstari wa kwanza, tutazame pale tuone inatuambia namna gani kuhusu hiyo na mambo kidogo ambayo tuko nayo ni kwamba Marko 7 mstari wa kwanza, tutafuata mstari ifuata wa pili pia tasoma hivi. Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono paka kiweko hawali, wakishika mapokeo ya wazee. Ile tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali, na yako mambo mengine waliopokea kuyashika kama kuosha vikombe na midumu na vyombo Vya shamba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kufuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? 6 Akawaambia, Isaia alitabiri vyema juu yenu nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa waniheshimu kwa mdomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakiyafundisha mapokeo ya hiyo maagizo ya wanadamu. Sasa hapa tunaona vizuri ya kwamba mapokeo ya wazee, kuna sheria ambazo ziliwekwa na wazee, zingine ndani ya siku ya Sabato na zingine katika Torati. Na hapa unaona kwamba wanafunzi, ikumbukwe vizuri, wanafunzi ni wale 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 tu waliokuwa katika dini ile ya Mafarisayo, na walikuwa wakifuata zile sheria zote, na Sabato walikuwa wanaifuata vile inavyostahili. Lakini walipopokea ujumbe wa pekee kutoka kwa Mwokozi wetu wakabadilika. Sasa hiyo yote haikuwa ya kunawa na kuosha vyombo na mambo mengine haya ambayo yametajwa mahali pale, kwao haikuwa jambo. Kile kitu walikuja kuelewa ni kwamba haja ni kupokea uzima wa milele kwa njia ya kutubu dhambi na kumwamini Mwokozi ambaye aliangikwa mtini kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mambo ikawa rahisi. Na katika habari hiyo tunaona ya kwamba wakawachana na mapokeo ya wazee katika habari ile. Kwa hivyo hata amri hii waliacha, ukisoma hapo mstari wa 8 ya kwamba waliacha amri ya Baba wakaenda kupokea mapokeo ya wanadamu. Ni wale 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 tu, tukumbuke ya kwamba walitoka jangwani na walipewa torati hiyo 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 tu, lakini hawakuwa wakidumu na wakidumisha katika habari ya torati hiyo na sheria zilizomo. Je, na kwetu itawezekana kweli? Haingewezekana, kwa sababu Mwokozi wetu ndio maana akaja ili hata nasi watu wa mataifa kazi hii ya pumziko la amri 10, pumziko ya amri ya 4 ya Sabato ikuwe rahisi kwetu. Tupumue dakika sekundi moja hivi.